Wapendwa, hii ni kwaya kutoka kanisa The Living Prophetic Ministry Khabondi Church chini ya Pastor Pius Osundwa. Tunawapa ujumbe kutoka kwa kitabu cha Yona mstari wa kwanza kuanzia penyewe. Bwana asifiwe.
Yona alikuwa mkaaji wa mtoni, alitumwa na Mungu kwenda kijiji cha Nineve. Mungu aliona watu wake wa Nineve, matendo yao yakawa matendo maovu. Yona alikuwa mkaaji wa mtoni, alitumwa na Mungu kwenda kijiji cha Nineve. Mungu aliona watu wake wa Nineve, matendo yao yakawa matendo maovu. Yona, Yona, mkono wa Mungu una nguvu kweli kuliko nguvu za dunia. Yona alipokuwa akikimbilia Tarshishi, mwisho akajikuta kando ya mji wa Nineve. Yona, Yona, mkono wa Mungu una nguvu kweli kuliko nguvu za dunia. Yona alipokuwa akikimbilia Tarshishi, mwisho akajikuta kando ya mji wa Nineve.
Wapendwa, tunamsalamia mzee wetu Bishop Richard Mafavi ambaye ni spiritual leader akiwa kule na Kome Church. Mzee Harrison Kweyu, Prisco Tengo, Selfa Were, Esther Kasale, Mzee Nation Hukumu, hao ndio wazee washauri wa kanisa. Bwana asifiwe.
Bahari ilichafuka, watu wakatetemeka, lakini kwao walikuwa na ufunuo. Walimuuliza Yona, tukufanyie nini? Yona akajibu, munitupe baharini. Bahari ilichafuka, watu wakatetemeka, lakini kwao walikuwa na ufunuo. Walimuuliza Yona, tukufanyie nini? Yona akajibu, munitupe baharini. Yona, Yona, mkono wa Mungu una nguvu kweli kuliko nguvu za dunia. Yona alipokuwa akikimbilia Tarshishi, mwisho akajikuta kando ya mji wa Nineve. Yona, Yona, mkono wa Mungu una nguvu kweli kuliko nguvu za dunia. Yona alipokuwa akikimbilia Tarshishi, mwisho akajikuta kando ya mji wa Nineve.
Siwezi nikasahau viongozi ambao wametulinda. Tuko na David Waswa, tukawa na Joseph Mwitana ambaye ametuachia kazi juzi, tukawa na Francis Kata, tukawa na mama kanisa Jennifer Makoha, tukawa na Vitalis Chesa ambaye ni secretary na mwanakwaya mwenyewe Kata Cleophas, tukawa na mcheza vyombo Eric ambaye anatukumbuka kila wakati. Wacha Mungu amani akambariki.